Resources. Biblia inasema mwenye kukopa ni slave, mtumwa ya yule amemkopesha. Hii mnaelewa? Yes. Kama wewe umeenda kukopa hapa, umeenda kukopa hapa, unakuwa mtumwa ya kila mtu. So we must change. Na ndio sababu hiyo we must. Na ndio nimefanya maamuzi haya magumu. Because sisi wote tunajua what is right. Hakuna kiongozi ajui what is right. We know. Kuna wengine pengine hawajui, lakini wachache. Lakini mwenye kufanya, the courage to do it, ndio iko shida. Watu wengi wanangojea tu, wanataka watu ya kupigiwa makofi. Unapigiwa makofi, bwana mkubwa, wamama wanakuimbia, oh, na hakuna kitu inaendelea. Nchi inakwama. Sikizeni, Singapore ama Korea ama Malaysia walikuwa nchi kama Kenya. Leo wako first world. Sisi tumekwama third world. Tofauti uongozi, nothing else. Tofauti ni uongozi. Leaders who have the courage to make the right decisions and to implement them. Watu wa Singapore hawakufika mahali wamefika kwa kucheka, walifika pale kwa kujipanga. Nyinyi mnanielewa jameni? So tumepanga uchumi yetu. I am very confident about the future of Kenya, kwa sababu savings tunaanza sasa kuweka pesa yetu. Hata hii barabara ya Rironi iko pesa yetu ya NSSF tumeweka pale, inaanza kutufanyia kazi, na nitahakikisha ya kwamba we build a proper economy, kwa sababu tusipojenga uchumi we will not be able to do anything else. Na hiyo kujenga uchumi inahitaji akili. Nyinyi mnanielewa? Ya pili, mliniambia ni sort out maneno ya kilimo. Kilimo ilikuwa inatusumbua, mbolea inatusumbua, wakora wanatusumbua, brokers wanatusumbua, cartel wanatusumbua, wale wa chai walikuwa wanahangaisha watu, cartel ya coffee walikuwa wanahangaisha watu. Nyinyi mnajua tulikuwa na mashida na kilimo ya sukari. Mtu anapeleka miwa yake, baada ya miezi 6 hajalipwa, wafanyikazi wa kampuni hawajalipwa, miwa ilisagwa, miwa iliuzwa, sukari iliuzwa, hakuna mtu anajua what happened. Baada ya miezi 6 tunaenda kutafuta serikali, lete milioni 500, tunalipa wakulima, tunalipa wafanyikazi. Tunakwama. Baada ya miezi ingine 6 we are back in the same hole. Si mnajua hivyo? Nakumbuka wakati nilikuja na speaker na hawa viongozi hapo Nzoia, ilikuwa na makelele mingi. Viongozi walikuwa wanatetemeka hivi, hakuna mtu anataka kuongea kwa sababu anasema hapana, hii maneno haiwezekani, hatuwezi kusema. Mimi niliwaambia hii problem we will sort it out. Si tunaelewana? Hii problem ta sort out. Leo Nzoia, Mumias, Chemelil, Muhoroni, Sony, zile zilikuwa kampuni ya serikali. Tulikuwa tunaweka pesa ya serikali bilioni 2, bilioni 3 every 2-3 years. Today the story is different. Today the story is different. Leo wakulima wa miwa wakipeleka miwa yao within 1 week wanalipwa pesa yao. Wale wafanyikazi wa hiyo kampuni wanalipwa na hiyo kampuni every month.
Hakuna tena ati ngojea 6 months ati pesa ya serikali. Every month wanalipwa pesa yao. And what is more, unajua watu walikuwa hata hawalipi ushuru ya serikali. Saa hii we are collecting like 700 million shillings every month. Pesa ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Sasa hatuchukui pesa ya serikali kupeleka huko. Pesa ya serikali inatoka huko ikikuja huko. Na mtaniona Nzoia mwezi wa 10, nitakuwa Nzoia. Kuja kupatiana bonus ya wakulima wa miwa. Bonus for the first time in the history of sugarcane growing in Kenya. Sijui kama tunaelewana, my friends. Tuko pamoja? Yes. That's how it is supposed to be. That is how it is supposed to be. Nilikuwa Mumias kwenda kulipa bonus, lakini hii Oktoba hii all our sugar mills tuko na pesa sasa ambayo imepatikana, hiyo ya kutoka tumegawana kidogo, hiyo imetoka kwa nini, tutagawia wakulima, na sio ati pesa ya kulipa miwa yake, hapana. Pesa ya miwa tumemlipa tayari. Hii ni bonus tu kwa sababu ni. Hivyo hivyo wakulima wa kahawa walikuwa wanalipwa, wakulima wa kahawa 30 shillings per kilo, 20 shillings per kilo. Saa hii ni 100, 120 mpaka 160 per kilo. Mbolea mmesikia gavana alisema, sisi wote ni wakulima, hata mimi. Si tulikuwa tunahangaika na hii mbolea 5,000, 6,000 huko. Saa hii ni 2500. So mliniambia ni sort out mambo ya kilimo. Kilimo sasa saa hizi iko mahali mzuri, lakini bado nataka nisukume kidogo. Nyinyi nataka mlime kahawa. Iko na mang'ondo. Eh? Lakini msisahau mahindi, tutalala njaa. Eh? Lakini pia tugawe, tuwe na food crop kidogo na tuwe na cash crop. Nyinyi mnanielewa? Kwa mapenzi ya Mungu tume sort out maneno ya kilimo. Brokers tumewafukuza. Nyinyi mnajua wamekuwa watu wajeuri. Mpaka nikafika hapo Kakamega wakaniletea kisirani, nikawaambia sikizeni, mambo ni matatu. Ama hamkusikia? Sasa mlikuwa mnataka nifanye nini? Wengine wakasema, oh, rais amesema ati sijui nini, ameharibu. Sasa ni what was I supposed to do? Kama watu wamekuwa kiburi mingi, nikamwambia hapana, mahali imefika sasa. So mambo yenu ya kilimo tumepanga vizuri, hata kama bado tuko na sehemu kidogo kidogo, but I'm straightening, kwa sababu tulisema tunataka hii kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Ni kweli hiyo maneno nimesema, na si kweli? Si ni kweli? Yes. Jambo la tatu mliniambia ni sort out, kwa sababu ni kazi mlinipatia.